Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Amen. God bless you. Matthew 22 verse 39. Matthew 22 verse 39.
Mathayo 22 mstari wa 39.
Ndio.
Biblia inasema hivi: na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yes. Aha. Amen.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Amen. God bless you. Amen. Tunaangalia kwamba, how to become effective leader, how to become effective Christian, how to become effective Christian. Amen. What can you do to become effective Christian? Number one, you need to have what I'm calling Trinity love. Trinity love. Trinity love. Amen. So for you to maneuver and you to know that you are going to another level, lazima uwe na vitu ambayo inaitwa upendo wa utatu. Na upendo huo utatu ni kwamba hapo ndio tukasoma ikasema kwamba ni lazima ujifundishe kupenda watu. Ni vitu ambavyo ni ndogo ndogo, lakini vimefanya watu kutomuona Mungu. Amen. How to become effective Christian. Utajua namna gani kwamba wewe uko na njia ambayo ni nzuri. Amen. Kanisa haijazwi kwa sababu ya mambo mengi. Watu hawaendi kanisani sababu mwingine, lakini upendo, upendo. Tunakuwa na upendo. Na huwezi ukapenda watu kama wewe hujipendi. You must love yourself, you must love your neighbor, and you must love God. Amen. Mkitaka tuweze kuendelea, kama unataka Ukristo wako uweze kuinuka kutoka level moja mpaka ingine, ni lazima ukubali kupenda watu. Amen. Inaitwa unconditional love. Amen. Lakini kuna watu ambao unakuta kwamba he is in the church, mwingine wa kanisani, lakini yule na yule hawaongei pamoja. And we are all Christian. Amen. Now, ndio uweze kukomaa kiroho, ni lazima uwe na nafasi ya kupenda watu jinsi unajipenda. Upende watu jinsi unajipenda. Amen. Ambia Mungu akusaidie. Maana upendo peke yake utafanya wengi kutomuona Mungu. Kuna watu ambao baraka zao zimeshikwa mateka kwa sababu hawakufurahi upendo mahali fulani. Amen. Kuna mtu ambaye alikukwaza 2010 lakini bado mmembeba hata leo. Amen. Kama unataka Bwana akutumie na akuinue, weka upendo kuwa kitu cha maana. You can love your enemy. Amen. Hata kama wao hawakupendi, penda maadui zako. Kupenda maadui zako hakumaanishi kwamba mtakuwa na uhusiano na yeye, hapana. But umemfungua roho yako, haumpendi hata kidogo. Amen. Lakini unakuta kuna mtu. Amen. And that's why Yesu akawaambia, akasema kwamba kitabu cha Mathayo hapo tumesoma 22:39 ya kwamba penda watu jinsi unajipenda. Mungu alijua ya kwamba tunajipenda. Kila mtu anajipenda. Na kama unataka uende vizuri na wokovu, penda watu jinsi unajipenda. Amen. Hata kama alikukosea namna gani, fungua roho yako na umsamehe na uendelee mbele. Kusamea mtu si kumaanisha mtashirikiana na yeye tena. Hapana, lakini fungua roho yako umwachilie. Amen. Hallelujah. When the stomach is full with that stuff, when you are eating another fresh food, that fresh food will never work in your stomach. Why? Haujaachilia tumbo yako haijafunguka. Amen. Tell your neighbor, number one, have Trinity love. If how to become effective Christian. Number one, have Trinity love. Love yourself, love your neighbor, love your God. Amen. The book of Matthew 22 verse 39. Amen. Hallelujah. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Deuteronomy chapter 6 verse 5.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari ni wa 5.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba nawe mpende Bwana
Nawe mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unapenda Mungu, sikia, kuna magonjwa ambayo ninasikia nisaidie mtu ya kwamba si lazima uombee mtu ama hata uombilie mtu aokoke. Matendo yako yanasaidia mtu kupenda Mungu ama kuchukia mtu. Amen. Na hapo ndio inasema ya kwamba na upende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote, umpende Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanaenda kanisani lakini sio vile wanapenda Mungu. Kuna watu leo wameenda makanisani lakini hawapendi huyo Mungu. Wameenda kwa sababu ya ahadi. Jioni mtapokea muujiza saa 5. Sasa hajaenda kwa sababu anataka ule Mungu, anaenda kwa sababu kuna masaa ambayo aliambiwa atapata Mungu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Penda Mungu wako. Amen. Ninakuombea Mungu ufike mahali ambapo wewe mwenyewe utakuwa unatengeneza ibada. Unatengeneza ibada kwa nyumba yako. Unajua nitaanza na kuworship Mungu. Nitamwabudu Bwana. Na baada ya kuabudu Bwana nitakuwa na nafasi ya kusoma neno. Na baada ya kusoma neno nitaweka sadaka kwa meza ambapo najua Jumapili nimeitenga niipeleke kanisani. Amen. You have to do the worship you yourself. Naongea kuhusu kukomaa kiroho. Wakristo wengi hasa Afrika hawajakomaa kiroho. Kana mtu ako na miaka 10 na ameambiwa tutakuwa tunapeana chumvi saa 6. Hii ibada atakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukomae kiroho. Kwa nini hatuna miujiza? Kwa nini watu kanisani wengi wao hawajapata miujiza? Ni kwa sababu hawajafundishwa ukweli wa neno. Amen. Amina. Leo Mwafrika unaweza mwekea muujiza pale na umwambie Mungu ndio huyu, muujiza ndio huyu, unataka kwenda wapi? Akwambie wacha niende kwa muujiza. Asahau kwamba huyu Mungu umeacha ndio the source of the miracle. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Number 2, how to become effective Christian. How to become effective Christian. Number 1, tumesema have the Trinity love. Trinity love nimemaanisha jipende wewe, penda jirani yako na upende Mungu. Number 2. Amen. Kama unapenda Mungu, hautaabudu vinyango. Kama unapenda Mungu, utaabudu vinyango. Kama unapenda Mungu, utakuwa na ile upendo wa huruma. Ukiona mtu ambaye anaumia moyo, utamsaidia bila gharama yoyote, umsaidie wewe. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa, ukiwa unapenda Mungu sana, unakuwa na kitu kinaitwa compassionate love, upendo wa huruma, sympathetic love, upendo wa kuhurumia mtu. Amen. Ukiona jirani hajakula, una haki ya kumpatia pesa akakule. Ukiona jirani hana nguo, una haki ya kumpeleka kwa duka umnunulie nguo. Ukiona mtu anaumia, hautajifanya hujamuona, utajitoa umsaidie, regardless unamjua ama umjui. Amen. Huu ndio upendo ambao unaongelelea. Glory to God. Praise the name of Jesus. Number two. Number two. Jinsi ya kuwa Mkristo ambaye how to become effective Christian. Number 2, reach out to unreached ones. Fikia wale ambao hawajafikiwa na habari njema. Amen. Amen. Kazi ya Mkristo, sikia, kanisani kuna watu wawili. Kanisani kuna washirika aina mbili. Kuna washirika ambao Kuna washirika ambao ni wanafunzi. Wanafunzi ni washirika wale ambao wamekubali kukaa chini ya mafundisho, na kuna washirika wengine ambao wanaitwa wafuasi. Yesu Kristo kila mahali popote alienda kulikuwa na wafuasi wengi, lakini yeye alikuwa anasaidiwa kazi na wanafunzi. Amen. Kanisa haiwezi ikakomaa na haiwezi ikajaa washirika kama hujaweza kuanza mafundisho ya kutrain na kuwafundisha wale wanafunzi uko na wao. Maana wao wenyewe katika department ambazo umewapea, wale watu umewapea department, wata apply ile masomo na mafundisho umewapea. Amen. Yesu hakuwa anashughulika sana na wafuasi, lakini alikuwa na concern na wanafunzi. Amen. Unaona kuna sehemu ambayo Peter anamwambia, hao watu wametufuata kutoka mbali na wajakula. Yesu angejua kama angeambiwa na Peter. Amen. Hakuna kanisa ambayo inaweza kuwa na stamina ya kiroho kama hakuna mafundisho ya misingi pale kanisani. Hakuna kitu kibaya sana kuwa assistant yako ni wiki. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Kwamba assistant yako ni wiki ni kitu kibaya sana. Kulikuwa na ngapo kubwa sana between Elisha na Gehazi. Gehazi hakuna mahali alifunga akaomba. Gehazi never fasted neither one day. Nifungulie Biblia. Gehazi alikuwa ni mtu wa mwili. Angalia nikupee tu scenario. Number 1, huyu ndio ule Gehazi ambaye Elisha aliambia Prime Minister ambaye anaitwa Naaman kwamba Naaman, enda ukajichopye mto wa Yordani mara 7 na sadaka zako hatutaki. Maana alikuwa na kiburi. Huyu Naaman alikuwa na kiburi na maringo. So Mungu akaambia Elisha, msichukue sadaka kutoka kwa huyu mwanaume, tumuponye hivyo ndiye atambue kuna Mungu aliye juu mbinguni. Wakati Gehazi anasindikiza Naamani, walipotoka kwa gate akamwambia, na si unichotee kidogo jamani, unajua tumekushughulikia sana. Akaanza kuchukua hongo. Huyu ni yule tu Gehazi ambapo wakati maadui walikuwa wanataka kuja kuua nabii Elisha, alipowaona kwa mlima akikuja na mafarasi, huyu ndiye alimwambia, leo tumekuja kuuawa. Ikambidi Elisha mwambie, ule Mungu ako pande yetu ni mkubwa sana. Hakuna kitu kibaya sana kuwa na assistant wa mwili na wewe una ofisi ya wewe umeingia kabisa kiroho, lakini wale ambao wako na kusaidia kazi ni wa mwili, watakuua na project zote uko nazo hazitaendelea. That's why Yesu Kristo hakuwa na mambo na wafuasi, alitamani wanafunzi awafundishe. Na that's why unaona aliwafundisha hata kuvaa kanzu Yesu aliyekuwa anavaa, Peter alikuwa anavaa. Ndio unaona akifika mahali kuota moto, mengi anaangalia, anamwambia angalia huyu, hivyo amevaa ndio Yesu anavaanga. Huyu alikuwa na Yesu. Peter anasema mimi sikuwa na Yesu. Peter anasimama atembee, kumbe na wao wamezoea kutembea kama Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu hapana tembea kama ameimba mayai ya watu. Utembea kwa ustadi. Bwana asifiwe sana. Akamwambia hata kutembea kwako kunakaa wewe ulikuwa na Yesu Kristo. Amen. Hata kunyolewa si unalea mandevu inakaa kama wewe ni shetani. Eh? Si unakaa kama Moria na wewe ni mtu nywele yako ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa in need, unakuwa steady by. Unanyolewa vizuri. Walikuwa wananyolewa vizuri, wanafanana na Yesu Kristo. Mengi anamwambia msichana, anamwambia hapana, hata nywele yako inakaa kama ya Yesu Kristo. Inakuambia Mungu upanane na Yesu Kristo katika maisha yako, upanane na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haya mambo ambayo yanakusumbua hivi leo, Mungu akuondolee, upanane na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Pigia Yesu Makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hao ambao wanasema unapanana na mapepo watakuona ukipanana na Yesu. Hao ambao wanasema unapanana na mapepo, unapanana na majini, unapanana na magonjwa, unapanana na laana. Haya maneno waliongea nimekuja kuondoa katika jina la Yesu. Hivi leo upanane na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Yes. Upanane na Yesu. Wakifikiria wamekuumiza moyo, umejawa na upole. Wakikungoja uongee matusi, unajawa na upole. Wakingoja ulipishe kisasi, umejawa na upole. Maana mtetezi wako yu hai. Ayubu 19 mstari wa 25 anasema kwamba my Redeemer liveth. Hallelujah. Glory be to God. Pia jirani yako, mtetezi wako aishi milele. Mtetezi wako yu hai kwa jina la Yesu. Mtetezi wako yu hai kwa jina la Yesu. Hautajipigania tena, Mungu atakupigania. Inua mkono wako, sema Mungu atanipigania kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema ninajua Mungu wangu atanipigania kwa jina la Yesu Kristo. Walikuita majina yote mabaya, wakamaliza kwa dictionary. Maana walikuwa wamesoma majina yote mabaya kwa dictionary, wamekuita yote. Walikuwa wanangoja uwajibu vibaya, ukanyamaza, maana mtetezi wako yu hai. Haleluya! Na kuombea Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Akutetee kwa familia yako, akutetee kwa watoto wako, akutetee kazini, akutetee kwa mwili wako, akutetee kwa huduma yako. Yale waliongea wakute ni vice versa. Ambia jirani yako vice versa, mwambie vice versa. Ule waliosema utaanguka ni vice versa. Ule walipanga mabaya ni vice versa. Kile walisema hakitatendeka kwako kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako vice versa ndio nahitaji. Glory be to God. Amen. Glory be to God. Amen. Reach out to the unreached. Kitabu cha Mathayo, Matthew 28. Matthew 28 verse 18. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kukomaa kiroho. Jinsi ya kukomaa kiroho kama Mkristo. Wacha kuwa vuguvugu, kudanganywa na miujiza za makrusade. Kudanganywa. Lazima ukomae kiroho. Njia mojawapo ya kukomaa kiroho ni Matthew 28 verse 18, soma.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na
Kasema na kawaambia, mmepewa mamlaka kutoka juu mbinguni na duniani.
duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Sasa sikiza, niangalie nikusaidie. Nimesema kuna shida na makanisa ya Kiafrika. Vile tunahubiri injili hapa sio vile wazungu wanahubiri. Hapo utakuta kuna mtu akona miaka 20 kanisani na miaka 10 kanisani na leo hawezi patikana hapa. Kuna mhubiri mwingine ametokea town, anaenda kwanza kuona huyu ndio mashida yake isaidike haraka. Sasa unashangaa kwamba unaenda kuombewa. Kuombewa sio vibaya, lakini Biblia inasema namna gani? Nasema ya kwamba and I gave them power and authority. Hebu sikia. Maandiko yanasema baada ya Yesu kufufuka akakuja mahali kulikuwa na wanafunzi na akawapatia nguvu na mamlaka, na akawaambia enendeni. Pigia Yesu makofi mazuri. Enendeni Yako. Kuokoka sio kuboeka, kuokoka ni kuhubiri habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Halo. Wewe angalia ile miaka ambayo uliokoka. Angalia umehubiria watu wangapi. Hapa kuna mtu ako na miaka zaidi ya 7 ama 5 na hajawahi ombea mtu apige magoti amuongoze toba. Aombe wokovu. Wacha kuleta kanisani. Hata kuombea mtu mmoja. Nataka tuombe wokovu leo. Piga magoti. Maana maandiko yanasema ati ni maposto, hayasema ni mapasta. Nguvu hazikupatiwa mapasta, nguvu hazikupatiwa maaposto, nguvu hazikupatiwa walimu, zilipatiwa wote waliokoka. Soma Biblia yako vizuri. Soma Biblia yako vizuri. Wacha unajua Afrika wameachia kazi yote mapasta. Pasta ndiye atakuombea homa. Pasta ndiye atakuombea jicho. Pasta ndiye atakuweka socks. Mambo mengi, Bwana asifiwe sana. Halo. Wewe mwenyewe ni pasta. Pia jirani yako ama pasta. Halo. Wewe mwenyewe ni pasta. Ni vile tu hujapakwa mafuta mbele yetu. Lakini ushakuwa pasta. The moment umeokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. So pepo zinastahili kukutii. Amen.
Amen.
Na unastahili kukaa maisha ya mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba and he gave them power and authority. Mapepo yote yako mbele yako unaweza kuyaondoa kwa jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa unaweza kuyaondoa kwa jina la Yesu. Mapepo yote ya laana unaweza kuondoa katika jina la Yesu. Mapepo yote ya umasikini unaweza kuondoa kwa jina la Yesu. Maana Mungu amekupa nguvu na mamlaka. Ambia jirani yako, mwambie una uwezo. Sasa utaona mtu ametoka hapa ndani Uganda akaombewa. Anasahau yeye kwanza amebeba Yesu. Anavukisha Yesu boda. Halo. Anavukisha Yesu boda. Na si ati anaenda kusaidia watu hiyo taifa. In fact, you are born to you. You have the power to assist. You have the power to heal. You have the power to preach the gospel. You have the power to do deliverance. You have the power of healing in Jesus' name. Hallelujah. Lakini wewe huelewi. Hauelewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kuanzia leo ukipatana na mtu kwa barabara, kwa ofisi yako ama kwa nyumba yako, hata wale watu wanakutembelea kwa nyumba yako unajua hawajaokoka. Kuna nguvu. Hakuna mtu anamwambia piga magoti tuombe akatae. Hakunanga. Duniani hii hakuna. Hata president wa nchi hii akikuja hapa, naweza mwambia ingia hapa mzee, ingia hapa president. Piga magoti nikuombe. Atapiga magoti nimuombe. Maana sio mimi namuombea, ni ule Mungu ambaye ako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Una nguvu na una mamlaka. Mwambie inawezekana kwa jina la Yesu. Mwambie inawezekana kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Nililemewa siku nyingi, lakini nimekuja kusema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Itawezekana. Hakuna dictionary, hakuna vocabulary inasema haiwezekani. Genesis to Revelation, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. He gave them power and authority. Now sikia, kuna watu wale hawaelewangi. Mungu akiwa amekupatia power na authority, wewe kazi yako ni kuexercise power and authority. Ukisha nena haya mamlaka na nguvu, unaacha. Sasa Mungu ndiye anafuata hizo nguvu na mamlaka, anatekeleza, maana ni neno lake litimie. Isaiah 55:11. Soma haraka. Isaiah 55:11. Nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Fundishe kitu ambacho kitakusaidia. Amen.
Si ati ni kwa miaka ngapi uko nayo, si kwamba umevaa nini, lakini ni neno la Bwana anafuata itimie. Soma
Isaia 55 mstari wa 7
kwa 11.
wa 11 nasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu,
Aha. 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 Ndivyo itakavyokuwa katika neno la Bwana.
halitanirudia bure.
Soma juu tena, kuna mahali umeruka.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu,
Aha. Aha. Litokapo kwa kinywa changu
halitanirudia bure,
halitanirudia bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yangu,
litafanikiwa katika mambo yale
litafanikiwa kwa mambo niliyenena, itende ile neno. Pia Yesu anataka makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Neno la Bwana haiwezi katoka kwa kinywa cha Bwana ikuje kwako na irudi bila kufanya ile kazi ambayo ilikuwa imekuja kufanya kwa jina la Yesu. Kama neno imekuja kuponya, lazima iponye kwa jina la Yesu. Kama imekuja kukomboa mtu, lazima akombolewe kwa jina la Yesu. Kama neno imekuja kwa mtu, iweze kuinua familia yake, iweze kuinua kazi yake, iweze kuinua huduma yake, lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Neno, ambia jirani yako, nimebeba neno. Maisha ni maneno. Vile ulivyo ni wewe ulijinenea hivyo. Maisha ni nini? Maisha ni maneno. Maisha ni maneno. Ukijiona wewe ni wa chini kabisa, umejinenea. Ukiona unaweza, utainuka juu kwa jina la Yesu. Amen. Mwanadamu ndiye amejibebea ulimi wa kuleta jibu kwa maisha yake. Sasa hivi kuna mtu anakuambia hakuna kazi, kwani huoni kuna corona? Corona ishakuja na ikaisha na ikaenda. Hakuna corona. Lakini kuna mtu bado anakuambia corona. Maisha ni maneno. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amina. You have the power and authority. Don't fear anyone. Hata kama ni nani, command them. Beta kama wamekataa usiwapee chakula. Mtu akikuja kwako na amekataa maombi yako, usimpakulie chakula aende huko. Lakini kama una shiba ya tumbo, shiba ya kiroho pia. Tafuta neno moja munenee. Tafuta neno moja munenee. Munenee neno, maana maneno yale umenena huwa yarudi bure. Maana wewe ni kinywa cha Bwana. Mungu anamwaga ujumbe kwa mdomo wako, wewe unanena ule ujumbe kwa mataifa. Vile umenena lazima itimie kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anatumia wanyama. Hakuna prophet ambaye ni mnyama. Hakuna apostle mnyama. Mungu hatatumia kiumbe kingine, anatumianga mwanadamu kutekeleza ya dunia. Na huyu mwanadamu ni wewe. Ambia jirani yako ni mimi. Amen. I was born to change. I never fear. Hata kama mbele yako kuna ukuta, Mungu anaweza yeyusha ukuta kwa jina la Yesu. Hata kama mbele yako hakuna njia, Mungu anaweza weka njia mahali hakuna njia. Hata kama mbele yako hakuna matumaini, Mungu anaweza weka matumaini mbele yako kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ilitendeka hivyo ili Bwana ajitukuze kwa jina la Yesu. Lord be to God. Lord be to God. Number three. Number three. Hallelujah. Hallelujah. Inasema namna gani?
Number 3. Number 3 nasema stand out and teach the word. Number 2 imesema reach out to the unreached. Number 3 inasema stand out and teach the word. Every born again Christian is a preacher. Amen. Every born again Christian is a preacher. That's why I pity someone who is born again and unaona kwamba ana uwezo huo. Amen. Every born again Christian is a preacher. Amen. All 12 disciples, they were preachers. Amen. Hakuna mtu alisema mimi sina kipawa ya kuhubiri. If you are born again, you are a preacher. Amen. You are what? You are nini? Matthew 5:16. Matthew 5:16. Soma.
Mathayo 5:16
Ndio.
inasema hivi:
Aha.
na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Aha.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Which chapter is that? Chapter? Are you in chapter 5 verse 16?
Mathayo 5 mstari wa 16.
Aha.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Aha. Amen. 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 In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works. Give glory to your Father who is in heaven. Amen.
Amen.
Ukiwa wewe umeokoka, you must be example in all sector that you are into. Unakuwa mfano mwema katika ndoa yako. Unakuwa mfano mwema kanisani. Unakuwa mfano mwema katika kazi yako. Unakuwa mfano mwema kila pale ambapo unaenda. Maana wewe ni nuru. Ambia jirani yako, mimi ni nuru. Ambia jirani yako, mimi ni nuru. Wewe hapana giza, wewe ni nuru. Amen. Amen. Ukifika mahali kuna watu wako na masengenyo, nuru yako inaangaza, wananyamaza. Ukifika mahali ambapo kuna watu ambao wanafanya mambo mabaya, wewe unakuwa nuru. Amen. Wewe ni nuru. Ambia jirani yako, wewe ni nuru. Glory be to God. Unaangaza. Tuko pamoja? Unaangaza. From today, go thee and shine. Go thee and shine. Wacha watu waone Mungu ndani yako unaposimama hivi kwa mavazi yako. Amen. Unajua kuna watu wanasema napiga vitu vingi, si trouser sivae. Hapa kanisani hatunanga nguo yoyote. Nguo yoyote unaweza vaa. Hata kama ni ya Kisomali vaa, hata buibui. Unaweza buibui. Vaa buibui hata kama unataka. Hey! Yote unataka vaa ni yako. Lakini na kuhakikisha kitu kinaitwa decent. The clothes must be indecent. Iwe ni trouser, iwe ni buibui, yote hata kama ni gunia, yote unavaa kuwa decent. Wacha watu watamani image yako katika mavazi. Wacha watu watamani kuongea kwako. Wacha watu watamani kutembea kwako. Amen. Lakini si unakuta Mkristo anafanya masengenyo na washirika ambao hawajaokoka. Anaongea mabaya kuhusu kanisa anaenda. Anaongea mabaya kuhusu madhabahu. Anaongea mabaya kuhusu mapasta. Sasa unashangaa. Na hiyo unasengenya pasta ambaye Jumapili anakuwekelea mkono. Umelaaniwa na kisasi kilichokufa kitambo. Amen. Matthew 28. Matthew 28.
Matthew 28 verse 19. 20.
Mathayo 28 mstari wa 19.
Ndio. Aha. Yes.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mwende mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Aha. Amen. Amen. Fikisha hapo, amen. Kila Mkristo wote, wewe ni muhubiri, enda uhubirie watu waokoke, wakuje kanisani. Bwana asifiwe. How do you feel when you see that lady sitting over there or this brother sitting over there? I talked with him on the course of the week and I impressed him to come and worship with us, and he has managed to come to worship with us. How do you feel? Ukibarikiwa na yeye anabarikiwa, how do you feel? Tunasikia vizuri? Ha? Hakuna kitu kibaya ukianza kuspot mshirika for one year, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hajawahi kuletea mshirika mwingine kanisani. Huyo mtu mwita kwa ofisi, mpatie rifaro kwa church nyingine. Maana hakuna mtu ananga rafiki. Na ukiona mtu hajawahi kukuletea rafiki yake, hajawahi kukuamini wewe. So kama hajakuamini wewe, kila atakuja kufanya, maana huwa aleti ile siku atakuwa anatoka, anatoka na wale wewe ulilete. Ushaona mshirika amebeba washirika wako na wako alete. Bwana asifiwe sana. Halo. Halo. Sikizeni wa mama. Sio kila mwanamke ambao unatembea na yeye unastahili kupatia namba ya mzee wako. Wacha nikwambie. Kabla hujapatia funguo za sitting room, interrogate. Ambia jirani yako interrogate. Halo. Nakwambia ukweli. Mtu ambaye anapenda huduma yako, anapenda kanisa yao, anapenda madhabahu ya kwao, lazima apige kampeni ya injili, alete washirika waongezeke ili wabarikiwe kama yeye. Amen. I challenge you in Jesus' name. This year, yule ataleta washirika, sikia, nasema mbele ya makamera, yule ambaye ataleta washirika 20, ikifika December, I will give you 5,000 as a gift. Na washirika 20 peke yake. Na nikumbushe, I will give you 5,000, sio sadaka, my money. I will give you 5,000 party money, cash. Nitahakikisha nimekutafutia zile ngiri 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 smart, zile mpya. Yes, I challenge you from today. Na msiwe na wivu. Tukimpatia hapa, wewe meza wembe, tutampatia hapa hadharani. Nimesema tarehe gani leo? Leo ni mwezi wa pili. Amen. Tumeelewana? Ikifika December nikumbushe tarehe gani leo? Tarehe gani? 18. 20th, yes. Kwa hivyo tutampatia 20th December 5,000. Hiyo sio pesa. Sio pesa mingi. I'll give you. Na usiseme sadaka, achana mambo ya sadaka. I will give you my own money. 5,000. Washirika wangapi? 20 members. Ndio waje kusema hakuna kazi Kenya. Unapewa wheelbarrow, unapewa wheelbarrow wewe kwa na kichaa. Ndio utakuwa unapewa 6,000. Na usiseme hakuna kazi. Already kazi ni hiyo. Hello? Hapa kuna mtu atakula sikukuu vizuri sana. I'm telling you. Wewe utakuwa na kaukiwa ukiangalia katuni ya television. Lakini kuna mtu hapa atakula vizuri na uma. Amen. Akwambia Mungu uwe ni wewe. Si useme amen jameni. Akwambia Mungu uwe ni wewe. Hivyo anza kuhesabu. Ukilete mtu unaandika jina. Usimwambie umeandika. Na ukienda kuwaleta usiwaambie jameni simnisaidie nimeitiwa pesa. Wewe lete chini ya maji. Wewe lete, andika. Ikifika December first week, niletee list yako na majina. Maana mshirika anaweza kuja nione kama ameleta mwingine. Wewe andika list. Amen. Hiyo sio kuoga. Hiyo sio ongo. Hiyo ni kukubariki kama pastor kwa kazi njema umefanya. Amen.
Halo? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Halo? Na yule na yeye atatoa mshirika hapa, tutamtoa hii kanisa atoke aende kwao. Siku vichi hatuwezi kuwa tunaenda hivi tunapanda ni moti gani ama? Tunapanda mlima. Wewe unatuzusha. Bwana asifiwe sana. Halo? Yule ambaye anatoa mshirika hapa, maana wewe ukuleta na unataka kutoa, utaenda na yeye. Kufichi. Kwa sababu kingdom ya Mungu sio kuleta minus. Hata wakati Judas Iscariot amemuuza Yesu na shilingi 30 bob, hiyo pesa alienda kanunua uwanja wake, uwanja unaitwa wa damu, akazikwa hapo. Alipokufa, baada ya Yesu kwenda mbinguni, walikaa chini wakapanga vile wataongeza mwingine alipresent hiyo nafasi. Umenielewa? Kwa hivyo hawakukaa wakiwa ngapi? Hawakukaa wakiwa wanafunzi bila mmoja. Waliongeza huyu mmoja ndio wawe wametosheka. Tumeelewana? Hakunanga vacancy. Hakunanga vacant room. Ni vacant ama ni vacant space? Halo. Halo. Nakuombea Mungu upate pesa hizo za pasta kwa jina la Yesu. Amen. Number 4. Know the word of God and fellowship with other believers. Tumechagua viongozi juzi. Njia moja wapo ya kuinuka kiroho ni kuhakikisha kwamba umejua neno la Bwana, na ile neno la Bwana unashiriki katika washirika, katika wale washirika uko na wao. That's why viongozi wale ambao tumechagua juzi tumesema hivi. Kama wewe kuna department ambayo tumekupatia, hakikisha department ambayo tumekupatia unakuwa na nafasi ya kuongoza ile timu tumekupatia kwa mafundisho na pia mnaomba pamoja. Hiyo ndio kitu tunaangalia. Hakikisha department yako, iwepo ni maasha, iwepo ni wamama, iwepo ni wambaba, iwepo ni huduma za kila aina. Mahali tumekupatia department, hakikisha unaongoza hiyo department kwa kufundisha hao watu, unaongoza kwa kuombilia na kuwafundisha kuomba. That is 80% the work that I want you to do. Others is a bit minor. Amen. Na hapo ndio nasema ndio ukomae kiroho. Kitabu cha Yohana 8, soma. Kitabu cha John chapter 8 verse 31 to 32. Amen. John chapter 8 verse 31 to 32. Amen. Soma.
Yohana 8:31.
31 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
Yes. Aha. Mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
na mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tena mtanifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Aha. Mtafahamu ukweli na ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa nini watu leo wamefungwa na mapepo? Mtu wa Mungu. Kwa nini watu leo wamefungwa na mapepo? Kwa nini leo watu wanateseka? It is simple. Hawajakubali kuwa binded to the word of God. Where you are going to get victory, it is in the word of God. Know the word of God. The word of God will bless you. The word of God will cover you. The word of God. Unajua mimi napenda kuona mtu anapenda Biblia. If you love Bible, you are victorious. Amen. Hapo ndiye anasema kwamba akaambiwa kwamba na kama mtakaa kwa neno langu, I will ensure ya kwamba mmebarikiwa na mtajua ukweli na ukweli utamweka huru. Amen. Because there are many Christians, they are in a dormant arena. They cannot see forward. They are blind. They don't see. Why? They have never taken time to read the Bible. They don't know scripture. They don't know the effectiveness. Amen. Hallelujah. They don't know the obligation that God has entitled them to do. Amen. Kuna mtu namuuliza niambie the shortest verse in the Bible ni gani? Kwa miaka 10 kwa wokovu nakwambia juu. Nakwambia hiyo pastor nitafutie baadaye. Amen. Halo? Kuna mtu namwambia niambie Yesu alizaliwa na nani?
Hajui. Halo? Namwambia Yesu alikuwa Mkamba, akwambie ni kweli. Wala sio sana. Kwa sababu gani? Few moment you read the Bible. Hapa nikiuliza mtu nimuulize, niambie. Amen. Wacha uone sasa. Nikuulize kitu. Nikuulize. Kitabu cha Joel kiko New Testament ama Old Testament? Inua mkono juu. Daktari. Old Testament. Tumpigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amepata ama hajapata? Kitabu cha Musa kiko Old Testament ama New Testament?
Old Testament.
Old Testament. Mwingine? Kitabu cha Musa, sitaki unijibu, usinijibu, umejibu. Ha? Ha? Kiko Old Testament ama New Testament? My brother?
Hakuna kitabu cha Musa.
Hakuna kitabu cha Musa. Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya mwisho, mara ya time. Being dedicated in the work of God like Jesus. How to become effective Christian. The last one. Be effective as Jesus he was. Be committed. Amen. Ninafurahia sana, karibu sana. Ninafurahia sana mimi ninapoona, Bwana asifiwe sana. Ninapoona wamama wakiingia kanisani kuweka usafi. Nafurahia sana kuona watu wakiingia kanisani wamebeba diary, amebeba notebook, amebeba Biblia, amevaa vizuri, ameingia kanisani. Nafurahia sana. Amen. Jana nilikuwa hapa kwa na mtumishi wa pastor. Saa 10 nilipofika nikaanza kuona wamama wameingia kwa wingi sana. Hiyo kitu ikanipendeza moyo wangu. Amen. Thursday na Friday tuko na revival kanisani. Ikifika saa 10 naonaga watu wanaingia kwa haraka, wanaingia kwa haraka, wanataka kuhubiriwa neno la Bwana. Amen. Ninasikia vizuri. Amen. Glory be to God. Amen. Sikia nikusaidia leo. Na hii utaambiwa na pastor yote. Mungu hayuko tayari kukutendea muujiza wowote. God is not a distributor of miracles anyhow. Sikia. Na sio kila mtu ambaye Mungu mponya. Mungu anaangaliaga committed, moyo ambaye ni committed. Amen. Kama unataka miujiza, unataka uponyaji, unataka baraka kwa ndoa yako, unataka baraka kanisani, unataka baraka kazini, be committed member in your church. God is going to bless you in Jesus' name. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Halo? Halo? Mungu hata kama hajakutendea ni Mungu. Akiwa ametenda ni Mungu, akiwa hajatenda ni Mungu, na hata kuwa ni Mungu maana amekukumbuka. Alikuwa Mungu hata kabla hujaumbwa. Hakuna title Mungu anatafuta. Na hakuna kubarikiwa anatafuta. Na hakuna pesa anatafuta. Hello? What he did was the best of it all. Hello? Tuko pamoja?
Yes.
Ukitaka umuone Mungu, be dedicated with the work of God this year. Amen. Mahali Mungu amekuchagua, kama wewe ni mama, kama wewe ni mwanarika, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mhubiri, weka bidii uwe effective kanisani. Wacha hata washirika waseme ule ndugu nibariki, ule dada unibariki, ule mchungaji unibariki. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Tabitha. Alikuja akakufa. Alikuwa anatengeneza masweta. Alikuwa anatengeneza masweta akakufa. Alipokufa watu wakamuita Peter. Akamwambia njoo sehemu hii. Akakuja. Akaambiwa Peter, tunakusihi. Hata kama kuna watu wanastahili kukufa sio huyu. Angalia, wakajipanga, wamama wajane, watoto yatima, maskini wakajipanga laini.
Peter akaambiwa, Apostle Peter, tuangalie. Hii sweta, hii sweta, hii sweta, hii sweta, hii sweta imetengenezwa, imeshona huyu mama na amekufa. Ile kazi ambayo amefanya ni kubwa sana, hatutaki akufe. Fufua yeye kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Peter akaona vile amelia, akamwambia tokeni sasa. Akaingia mahali mama amelazwa, akaenda akamnusia pumzi. Mama amka, kazi hujamaliza. Sasa wewe unataka Mungu akufufue, umefanya nini kwa kazi yake? Kuna watu wanataka miujiza mingi na kanisani they are idle. Bwana asifiwe sana. Kanisani umefanya nini? Amen. Mtu atakumbukwa na jina yake, atakumbukwa na matendo aliyetenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Become effective leader. Hakikisha effective leader ni nani? Effective leader hatakosa ushirika. Ushirika wa Thursday na Friday atapatikana. Ushirika wa mama atapatikana. Wa wanaume atapatikana. Wa wanalika atapatikana. Wa vikundi vya viongozi atapatikana. Sasa Jumapili hiyo usiulize, huwa akosi, atakuja. That is how to know God has taken you to another level. Amen. Glory be to God. Simameni kwa miguu yenu kwa jina la Yesu. I want to pray for my boy there, my brother. Mulete. Mulete kwa sababu ya muda. Amen.